Kampuni ambayo niliwekeza kwa kifupi inaitwa BCM, kirefu chake ni Best Capital Management. Nafikiri niliwekeza kwenye miaka ya 2020. Kabla ya kuwekeza nilifanya jitihada binafsi kuhakikisha na kuthibitisha kwamba kampuni hiyo, je, imesajiliwa na msajili wa makampuni. Tulikwenda na tukathibitisha kwamba kweli kampuni hiyo imesajiliwa, lakini vile vile tukataka kuhakikisha, je, kampuni hii inalipa kodi? Nayo tukathibitisha kwamba kampuni hii inalipa kodi kama sheria za nchi hii zinavyohitaji. Lakini vile vile kampuni hii ilikuwa na ofisi ambazo zilikuwa Masaki, Luminary Building. Kwa maana hiyo, kimsingi kwa zile taarifa tu za awali ambazo si taarifa za kwenda ndani sana, ziliweza kuniridhisha kwa kiwango fulani kwamba kampuni hii ina uhalali wa aina fulani. Na miongoni mwa masharti ya awali ni kwamba ulitakiwa uwekeze si chini ya milioni 23, na pesa hiyo ilikuwa inatakiwa ipitie benki, ilikuwa hutoi cash. Unajaza form benki, na baada ya kujaza form benki, wao benki wanafanya bank transfers ambazo zilikuwa zinatoka kwenye benki yako na kwenda kwenye benki yao. Kimsingi baada ya kufanya hayo, tukaingia kwenye mkataba ambao kulikuwa kuna mikataba miwili. Kulikuwa kuna mkataba wa mwaka mmoja mmoja na kulikuwa kuna mikataba ya miaka 2. Na mkataba nilioingia mimi ni kwamba kwa kiwango ambacho nilipaswa ni deposit kwa kila mwezi, walikuwa wanapasa waniingizie 6% ya kiwango ambacho niliwekeza. Hali hiyo iliendelea kwa muda, nafikiri iliendelea kwa muda kama miezi 8 hivi. Baada ya hapo mkurugenzi wa kampuni alituita Lamada pale, tukakaa na akatupa mwelekeo wa kampuni. Miongoni mwa mambo makubwa ambayo aliyasema yalikuwa ni mawili. La kwanza ni kwamba mfumo wa malipo sasa utabadilika kutoka mfumo wa kulipa moja kwa moja kwenda benki kwenye akaunti yako benki. Sasa tutakuwa tunatumia e-wallet procedure ambao ulikuwa unahitaji utoe taarifa zako za ziada ili pesa yako iweze kulipwa kupitia benki yako kwa mfumo wa kielektroniki. Hilo nilikuwa ni la kwanza. Lakini la pili ambalo alituambia kwenye mkutano huo ni kwamba kampuni inataka kudiversify, kujiongeza katika uwekezaji, kwamba kampuni itawekeza kwenye ununuzi wa majengo. Lakini ununuzi huo wa majengo ilikuwa sio kununua ndani ya nchi, bali ilikuwa ni kununua nje ya nchi ambako ni Dubai, ambako alituambia kwamba kuna ofisi nyingine. Ofisi nyingine alizotuambia, alituambia kwamba okay, kuna ofisi South Africa, kuna ofisi Kenya na kuna ofisi Dubai na Canada. Kwa maana hiyo uwekezaji wa awali wa nje ya nchi ulikuwa ufanyike Dubai. Baada ya hapo ndipo tukaanza kupata matatizo ya kupata pesa zetu kwa wakati. Zilianza taratibu kuchelewa, ama baadhi ya watu wakawa wanapata, wengine hawapati, na ukaanza mlolongo wa kuandikiwa barua za ahadi ambazo mpaka leo nafikiri kama ni barua zimekushafika kama sio ni 15. Kila baada ya muda fulani basi utaandikiwa barua, leo kuna hili, kesho kuna lile. Na kimsingi sisi hizo barua, mimi kwa upande wangu naona hatukuingia ili tuletewe barua, bali tuliingia ili tupewe pesa tuliyokubaliana kwenye mkataba. Ombi langu mimi ninachoomba, kwa kuwa zimekwishafanyika jitihada nyingi, za kwanza kabisa ni za yeye kukaa na sisi pamoja, kitu ambacho hajawahi kufanya tangia kwenye kikao hicho cha mwisho tulichofanya Lamada. Baada ya pale yeye amekuwa ni mtu wa kutuma tu, either tutakutana kwenye Zoom meeting ama ataandika barua, lakini kuonekana kama jinsi mimi na nyinyi tunavyozungumza hivi haijawahi kutokea baada ya hapo.
Kwa hiyo imekuwa tu ni mambo ya mtandao. Kwa hiyo la kwanza, huyu mtu aje nchini, na tunaambiwa kwamba yuko Dubai. Kwa hiyo tulikuwa tunaiomba serikali yetu tukufu imlete huyu mtu. Lakini la pili, tunamwomba Mheshimiwa Rais wetu Samia Hassan Suluhu, yeye binafsi aweze kuchukua jitihada za kuhakikisha hawa watu waliodhulumiwa basi pesa zao zinarudi. Asilimia 80 ya watu ambao wamewekeza ni wazee waliokuwa wakifanya kazi serikalini na kwenye mashirika ya umma. Kuna baadhi kutokana na tukio hili, kuna baadhi wamepata kiharusi, wengine hatuna uhakika kama kuna watu ambao wamekufa, lakini asilimia kubwa wamefilisika.